Nchini Kenya vimejitwika jukumu la kuchukua hatua ya kusaidia kuhifadhi lugha asili kwa kutumia teknolojia. Akizungumza kwenye Chuo Kikuu cha Embu, mkurugenzi mkuu wa KNATCOM Daktari Evelyn Njoka amesema lugha za mama zipo hatarini na sasa ni wakati wa kuzilinda. Moses Okech na taarifa hiyo.
Daktari Evelyn Njoka, afisa mkuu wa tume ya kitaifa KNATCOM, ametaja ukuzaji wa lugha asili nchini kama njia mojawapo ya uzalendo, huku akijumuisha jitihada za vyuo vikuu kwenye shughuli hizi kupitia ujuzi wa teknolojia.
I've challenged the universities to come up with content to ensure that they preserve the indigenous language by packaging the content of the indigenous languages and putting it in technology so that our young people can actually learn through ICT.
Daktari huyo akizungumza kwenye chuo kikuu cha Embu katika hafla za kusherehekea siku za lugha, ameongeza kuwa wazazi wana jukumu kubwa la kuwafundisha wanao lugha ya mama.
Today we are celebrating the International Mother Language Day, and it is also within the decade of indigenous languages. Traditionally, our mothers, our parents, they never used to go to hospital. They knew if a child has measles, there is a certain tree. So that knowledge is getting lost. And we can package it now so that it doesn't get lost, because it is gold.
Naibu Chansela wa chuo kikuu cha Embu Profesa Daniel Mugendi ameshabikia mvuto wa teknolojia kwa ukuzaji wa lugha asili.
As you know, many of our mother tongues are also disappearing. And even where you have come from, you know that those languages are disappearing. And we should be the people now as universities to ensure that those knowledges are preserved and that they continue in perpetuity. So we are here as a university to ensure that happens.
Kamishna wa kaunti ya Embu Edison Nyale amesifia lugha ya mama akitaja kuwa ni njia mojawapo ya kuunganisha jamii tofauti nchini.
Lugha ya mama ni lugha ambayo inabidi tuirudie.